Na wanahabari kwa ujumla mliokusanyika hapa, nipende kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana nyinyi tena katika kupashana habari kwa yale yaliyotokea katika mkoa wetu wa kipolisi Temeke, lakini hususani katika wilaya ya Kigamboni. Kwa nafasi ya pekee nipende kutoa taarifa ya mafanikio ya kazi kubwa na nzuri iliyofanyika usiku wa kuamkia leo, nikimaanisha tarehe 4 ya mwezi Oktoba 2020. Ndugu wanahabari, itakumbukwa kwamba jeshi la polisi limekuwa bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba mkoa wa Temeke lakini pia wilaya ya Kigamboni unaendelea kuwa salama na kuwa shwari. Katika kutumia kamati ya usalama ndani ya mkoa wetu, tarehe ya leo tulipata taarifa kwamba huko katika eneo la Buyuni lililoko katika kata ya Pemba Mnazi ndani ya wilaya ya Kigamboni kwamba kuna jahazi ambalo lilikuwa limepitia nanga na hivyo likiwa linateremsha mzigo. Baada ya taarifa hizo kuzipata kama jeshi la polisi, lakini kwa kushirikiana na wenzetu wa vyombo vya usalama, tuliweza kufika kwenye eneo hilo, na katika kufika kwetu ni ukweli usiopingika, tulikuta jahazi likiwa ndani ya bahari kwenye maji ambayo ni marefu kidogo, lakini likiwa linafanya kazi ya kupakua mizigo ambayo ni marobota ya nguo zifahamikazo kwa maana ya jina la vitenge. Marobota hayo kwa idadi yako 297 ambayo kwetu sisi tunasema marobota hayo yaliyokuwa tayari yanashushwa kutoka kwenye jahazi ambalo hatukupata namba zake, lakini yalikuwa marobota hayo yanapakiliwa kwenye gari zilizokuwepo pale ambayo ni namba T 523 AVQ na gari jingine T 927 BKL, zote aina ya Fuso. Magari hayo yakiwa yamebeba hayo marobota ya vitenge, ambapo pia katika operation hiyo tulifanikiwa pia kukamata magari madogo madogo ambayo yalitumika katika kubeba washushaji, kwa maana ya wateremshaji wa huo mzigo kutoka kwenye hilo jahazi. Magari hayo nayo pia ni kwa namba zifuatazo: ni T 190 BMZ aina ya Nadia, T 538 CNU aina ya Brevi, lakini pia namba T 894 DTE aina ya Premio, na gari la mwisho lilikuwa namba T 13 BRZ aina ya Noah. Magari haya kama ninavyosema yametumika kuwabeba washushaji wa huo mzigo, ambao washushaji baada ya kuwahoji wamefahamika kwamba kwanza wametolewa katika maeneo ambayo ni kule kule tunakosema Kigamboni, kwa maana ya kule Mtoni, Kunduchi, lakini pia Bagamoyo. Hawa ni watu ambao wameletwa makususi kwa ajili ya uteremshaji wa hiyo mizigo. Labda wanahabari, nipende sasa kuwafahamisha washiriki katika kosa hilo la kuingiza mali ambazo sio halali, kwa maana ya kwamba hazijapita katika mikono halali ya kisheria na taratibu za nchi. Mmoja ya wamiliki wa mali hizo baada ya kuwakamata na kuwahoji alikuwa ni Shamat Ali Mat. Huyo ana miaka 57, Mshirazi, na ndiye aliyekuwa kapteni wa hilo jahazi, lakini huku kwetu anaishi makao yake Tegeta. Lakini mtu wa pili ambaye inasadikika ni mmiliki pia wa mali hizo anaitwa Pendo Roy Morel, huyu ana miaka 37, Mmasai, biashara, na mkazi wa Boko. Lakini tunao hawa ambao ndio waliochukuliwa kutoka kule Bagamoyo kuja kwa ajili ya kushusha hiyo mizigo. Tunaye Idi Mbaruku Omari, huyu ana miaka 40, Mshirazi, mkulima na mkazi wa Bulianga Temeke. Aradhak Faki Aradhak, miaka 32, Mshirazi, huyu mbeba mzigo ni mkazi wa Bagamoyo. Lakini tunaye Josephat Alexi Msaki, miaka 30, Mchaga, huyu ni dereva na ni mkazi wa Bagamoyo, kazi yake ni kubeba mzigo. Tunaye Kasimu Hamis Ramadhan, huyu ana miaka 29, Mzanzibari, ni dereva na ni mkazi wa Bagamoyo. Na wa mwisho ni Andrew William Willichard Karaje, miaka 19, huyu ni Mnyasa na ni mkazi wa Bagamoyo. Ndugu wanahabari, kabla ya ukamataji huo, kama ninavyosema, jeshi la polisi baada ya kupata hizi taarifa na kufika eneo la tukio mapema na kukutana na hawa ambao nimewataja, wabebaji na waliokuwa wanajiita ni wamiliki, walianza kuwashawishi askari wetu kwa kuwapa hongo. Kiasi cha fedha taslimu walichokuwa wamewashawishi askari wetu ni kiasi cha Tanzania shilingi milioni 30 ili waweze kushindwa kutekeleza majukumu yao. Lakini kwa uaminifu wao, kwa uadilifu wao, hawa askari wetu waliweza kuwaweka katika hali ya ulinzi pamoja na hizo fedha ambazo walikuwa ni kishawishi kwao, na hivyo kuweza kuwakamata na kuwafikisha kituo cha polisi. Kwa hiyo niseme tu kazi nzuri imefanyika kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali vya usalama ndani ya wilaya yetu ya Kigamboni, na hivi sasa kama navyosema ni taarifa ninayoitoa, lakini nitapenda nionyeshe mali ambazo zimekamatwa katika hilo tukio la tarehe 4 ya mwezi Oktoba mwaka 2020.
Vyombo vyangu vya ulinzi na usalama vya wilaya ya Kigamboni kwa kazi kubwa inayofanya kusimamia masuala yote ya ulinzi na usalama. Tukio hili la kukamata bidhaa hizi za marobota 297 ya vitenge limefanyika na limetekelezeka kwa ushirikiano mkubwa wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vya wilaya ya Kigamboni, hasa timu ya operation, timu maalum tulizozipanga. Na kama mnavyoona, ili kuonyesha kwamba ulinzi na usalama ndani ya wilaya ya Kigamboni umeimarika kwa kiwango cha juu, sasa hivi tumeanza kupata wahalifu wanaotoka nje ya wilaya yetu ya Kigamboni. Tukio hili la kihalifu, wabeba mizigo wametoka Bagamoyo, wengine wametokea Tegeta, na wenye mizigo wenyewe wametokea maeneo ya Tegeta na huko Mtoni Mtongani na Bagamoyo.
Kwani hiyo
Kwa hiyo ninachotaka kuambia wananchi wangu, kwanza ni washukuru wananchi wangu hasa wa maeneo yale ya Pemba Mnazi. Wamekuwa wakitupa taarifa mbalimbali ya matukio ya kihalifu yanayopangwa kufanywa na wahalifu mbalimbali. Lakini nishukuru na vikosi vyetu vya ulinzi na usalama, na niwaombe Watanzania wote waachane na biashara haramu, waachane na biashara za magendo, waachane na matukio ya kihalifu. Na kwa Kigamboni nataka niwahakikishie serikali ya Kigamboni na serikali kwa ujumla hailali. Kama wanafikiria usiku serikali inalala, basi sio serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama wanafikiria kwamba watabadilisha mbinu, serikali ina mbinu zaidi ya 1000. Kadri wanavyobadilisha mbinu, na sisi tutaleta mbinu nyingine zaidi. Kwa hiyo niwatake wananchi waachane na biashara hizi ambazo ni za magendo, wajielekeze kwenye biashara halali, kwa sababu tutaendelea kuwakamata na mwisho umefika. Na kuna athari kubwa ya biashara hizi za magendo. Wanaweza wakapata biashara wananchi zilizokuwa chini ya kiwango, ambazo hazina ubora, au watapata bidhaa ambazo hazijalipiwa kodi. Na ninaamini kabisa kwa sababu operation hii tumefanikiwa kukamata mzigo Kukamata magari, kukamata wamiliki, kukamata waliohusika kubeba. Ninaamini sasa vyombo vyetu vinavyosimamia sheria vitachukua mkondo na utaratibu wote na haki itaweza kutendeka. Kwa hiyo niwapongeze sana, kipekee niwapongeze kikosi kazi maalumu, askari wetu wa jeshi la polisi, vyombo vyetu vingine vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa walioifanya. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Kigamboni ninawapongeza sana sana sana, na niseme kwamba tutaendelea kushirikiana kuhakikisha tunatokomeza masuala yote ya matukio ya uhalifu ndani ya wilaya yetu ya Kigamboni.
Kwa uadilifu wa askari wetu hawakuweza kupokea, bali walitekeleza majukumu yao ambayo yalikuwa mbele yao ya kukamata na kufikisha mbele ya vyombo vingine vya haki. Kwa hiyo hili tunaweza tukajifunza tu ya kwamba fedha haina thamani pale unapokiuka maadili yako na hasa unayekuwa unatenda uhalifu. Haina nafasi katika kuitumia kama njia ya kushawishi, bali itatumika kama kielelezo kuonesha ni kwa namna gani unavyoendelea kukiuka sheria za nchi. Hizi ni pesa ambazo kama navyosema milioni patazo 30. Kwa hiyo hizi ni moja ya pesa ambazo kama baada ya kukamatwa hao wenye mali.